H Baba ni ibilisi. H Baba ni ibilisi.
Unamsujudia mwanadamu mwenzio na kesho akifa anazikwa na ataoza.
Bwana PNC hapa naangalia PTV Tanzania au PTV TZ au sio?
Pierre Liquid, mzee wa Kileleni. Bwana Pierre, kama kawaida bro.
Yeah. Kama kawaida.
Za miaka.
Poa kabisa.
Sasa mzee umeadimika.
Nimeadimika vipi wakati hapa tumeonana?
Sasa ndio leo tumeonana miaka mingi.
Watu wanaonana kwenye matukio na sehemu mbalimbali ndo kama hivi. Au kwenye misiba, kwenye maharusi.
Bwana, kuna jamaa alisema kwamba Pierre siku hizi haonekani, kuna jimama linamlea.
Mimi siko hivyo kama watu wengine. Mambo ya kulelewa hayo hapana.
Kitu ambacho kilileta gumzo juzi kati, we ni msanii unachekesha, kuna wachekeshaji kama nyinyi akina Pierre, kuna wasanii wa muziki wa Bongo Flava. Tuliona bwana juzi jamaa anaitwa H Baba. H Baba bwana alienda pale kwa Diamond Platnumz pale Wasafi, akavua nguo, akabaki na boxer, akasujudu, akamsujudia Diamond. Watu walisema kwamba inakuwaje, tunaelekea wapi?
Huyo ni ibilisi huyo. H Baba ni ibilisi. Unavuaje nguo? Unapigaje magoti? Unamsujudiaje binadamu mwenzako unapiga magoti? Anatakiwa aombe radhi kwa Mungu wake. Kwa sababu anaosujudiwa ni Mwenyezi Mungu tu peke yake. Kabisa. Yaani mimi navua nguo kabisa kweli. Pierre. Huo uchizi. Ana ubilisi ndani yake, ana ubilisi.
Watu wengi waliweza kulaani sana kile kitendo na watu wengi wakakosoa sana, wakasema kwamba tunaelekea wapi?
Kakosea. Mimi nasema kakosea sana hilo jambo. Uwezi ukavua nguo ukampigia magoti binadamu wenzako.
Unaona hii picha? Angalia hii picha, hii picha pembeni. Hii picha pembeni. Huyo ni H Baba kainama getini Wasafi, anamsujudia Mondi. Hiyo picha pembeni. Hiyo ni H Baba.
Ana ubilisi ndani yake, ana umungu. Ina maana yeye amwamini Mungu. Anayemwamini binadamu mwenzake.
Anasema kwamba bwana, mimi nimetoka na Diamond mbali sana, ndio maana nimeamua kufanya tukio kama hili, watu msinichukulie vibaya.
Mbali wapi ametoka mbali kina Harmonize huko. Na hawajafanya mambo kama hayo. Huo ubilisi, ushetani huo.
Sasa watu wanapokuwa wanafanya matukio kama haya na mtu mzima na akili zake timamu unafanya tukio kama hili linaleta gumzo. Hivi kuna kitu gani ambacho watu wanajifunza hapa kwa mtu mwenye jina kama yule?
Ndio nakwambia anataka nini sasa kwa mfano? Unataka nini? Au serikali wewe inakutambuaje? Mtu unavua nguo inakutambua vipi wewe? Mtu aina gani serikali? Mimi sifanyi vituko vya ajabu ajabu kwa sababu nimekatazwa, siwezi kufanya vituko vya ajabu ajabu.
Labda kituko gani ambacho hutamani kukifanya tangia uanze kuchekesha kwenye mitandao na mitaa mbalimbali? Ni tukio gani ambalo upendagi kabisa kulifanya?
Unajua kama waheshimiwa walikuita ukaitwa pale bungeni sehemu ambayo tukufu, alafu tena baadaye ukatoka nje ukaanza kufanya vituko vya ajabu ajabu, nitakuwa nakuwa kama nawadhalilisha wale waheshimiwa. Nawadhalilisha sana. Angalieni mtu wenu mliokuwa mmemwita hapo. Na kwanza nitakuwa nimezalilisha hata bunge. Mbali ya kwetu tu hapa wanaona nje huko. Yule si ndio alimuita pale bungeni, mambo gani anafanya hivi? Inakuwa sio lazima uangalie kwanza, una akili. Usifanye vitu vya ajabu ajabu tu.
Bwana, labda ukikutana leo hii na H Baba utamwambia jambo gani?
Namwambia amrudie tu Mungu wake basi, amombe msamaha.
Shemeji yetu wa jambo lakini. Shemeji yetu wa jambo lakini.
Bahati mbaya bado sijapata mwanamke.
Pierre, acha mambo yako bwana.
Mimi nakwambia kweli.
Mzee.
Nikiwa naye mtamuona tu. Maana si mnaonaga wasanii wengine wanavyokuwa wanajiposti na wanawake zao nini? Ndio maana kwamba nikiwa naye mtamuona tu, siwezi kujificha.
Au utake kuweka wazi mashabiki zako wajue?
Hamna, wala sio hivyo.
Unaficha, mashabiki zako wanakufuatilia sana Pyele, angalau siku moja ukafurahisha mioyo yao waone ushemeji yao.
Na mimi najua hilo, kuna watu wananifuatilia kimtindo mtindo, wanataka kujua tu nyendo zangu. Mimi sipendagi kuweka vitu wazi sana, sipendi
Lakini wanasema kwamba unapokuwa unaweka vitu vyako wazi kidogo unakuwa uko sambamba na mashabiki. Mashabiki nao wanasema kwamba wanapenda sana kuona msanii yoyote kuweka wazi vitu vyake.
kwamba huyu ndo mwanamke wangu au huyu hivi.
Tumezoea kuwaona wasanii wengine wanaweka watu wao nini.
Wewe bwana kikubwa bwana, piga kazi tu, hayo mambo mengine yanakuja.
Lakini unapokuwa unaficha mafanikio yako kuna kitu gani ambacho labda unajifunza?
Asifiche mafanikio. Kila kitu kiko sawa.
Shemeji yetu yupo.
Ndio maana nakwambia utamuona tu.
Surprise au sio?
Yeah, surprise.
Pyele bwana wewe.
Mimi nakwambia surprise utamuona tu.
Na yeye ni mtu wa comedian ama ni wa kawaida?
Bado utamuona tu, utamuona eh.
Lakini vipi mashabiki zako waga wanakuuliza Instagram?
Wana?
Wanakuuliza mashabiki zako Instagram?
Wanadhani wanataka vitu kama hivyo waone yani.
Bwana, katika pita pita bwana, juzi kwenye Instagram naona mashabiki wanajiuliza mbona bwana Pyele hatumuoni Pyele, alikuja kwa kasi kubwa kweli kweli, lakini sasa hivi ile kasi yake yale makeke makeke yake yale siku hizi hayaonekani. Tuambie tatizo ni nini ama kulikoni Pyele?
Vile mambo yale unajua yana utofauti kidogo. Kwa sababu nilikuwa napenda sana kushinda baa na kunywa baa muda wote. Kwa hiyo sasa hivi siko hivyo.
Wewe sasa hivi umeacha kwenda baa kupiga vile vitu vyako
Sio kama nimeacha, yani kuna utofauti kidogo sasa hivi na mwanzo. Maana ilikuwa zamani asubuhi mimi tayari nishawaka.
eh?
Ilikuwa zamani asubuhi mimi nishawaka.
We
Kwa hiyo sasa hivi mimi siko hivyo. Sasa hivi mimi ni mtu wa kuchapa kazi.
labda ni nani ambaye amekupa ushauri kwamba sasa hivi hebu vile vitu punguza punguza kidogo, kwa sababu kama ulishazoea vile vitu asubuhi umeshawaka na sasa hivi umeacha, labda ni nani ambaye amekushauri mpaka vile vitu sasa hivi umepunguza Pyele?
Hakuna mtu alionishauri, ni mimi mwenyewe tu nimeamua. Hakuna mtu.
Wewe umeamua mwenyewe kukaushia mambo mengine unaacha.
Fika mahala jambo unaona unaachana nalo. Sio kwamba limekuumiza au kuna kitu kibaya kimetokea kwako, unaamua tu mwenyewe kwamba sasa hivi niwe hivi niwe hivi basi.
Sasa hizi unyama tu kimya kimya tu.
Sasa muda wote utakuwa unalewa, maana watu wao mlevi mlevi. Kuna wakati mwingine unabadilika.
Kitu gani ambacho kinapelekea wasanii ama waigizaji kupenda zile kuvimbiana vimbiana?
Mimi siwezi kumvimbia mtu yoyote. Wao kama wanavimba wacha wavimba, lakini mimi siwezi kumvimbia binadamu mwenzangu. Hata hicho kitu sina.
Katika komedi zako ambazo umeshawahi kuzifanya, kuna makomedian wengine wanavaa madela, unakuta comedian mwingine anasuka, lakini Pyele hatujawahi kuona ukichekesha ukavaa dela ukasuka ukavaa mawigi. Kwa nini wewe hutaki kuingia huko?
Mimi ni wa tofauti, wa peke yangu. Na mimi silazimishi kiki. Hao unajua wao wanaotaka hivyo. Wanalazimisha kiki. Kiki hailazimishwi.
Kwani kuchekesha umevaa dela ni kutafuta kiki?
Sasa unavaje dela wakati sio wewe mvaji dela? Madela wanavaa wanawake, wewe tena ukavaa dela inakuwa. Mimi nije hapa nimevaa dela inakujaje sasa?
Comedian
Ukomadiani huo mimi sina.
kusuka, watu wanavaa mawigi sasa hivi,
Labda nikiwa kwenye kazi naigiza hapo sawa. Lakini unajamulia tu unavaa dela, unasuka nini alafu unatembea tembea. Hicho kitu hapana.
hautaki kabisa.
Sitaki kabisa.
Kuna wenzako wanafanya, wanavaa madela, wanavaa mawigi.
Wacha wavae wenyewe wameamua, kila mtu na staili yake.
Karibu wako wewe na Dulvani ukoje?
Dulivani rafiki yangu sana. Yeah. Kwa hiyo Dulivani unavyomuona kama anavyosuka vile, ana nini, yani yule pale yuko kazini. Lakini ukija kukutana naye hivi kawaida huwezi kumkuta kavaa dela kafanya nini. Pale yuko kazini Dulivani.
Wanasema jamaa anazingua sana ule uigizaji wake, anavaa madela, anavaa mawigi. Wanasema jamaa kama anakuwa anachanganya mashabiki hivi na hakuna kitu ambacho anaweza kawa anajifunza kwake.
Dulivani mtu fresh sana. Haya mambo anayofanya Anafanya akiwa kazini.
Lakini kiki zinalipa.
Nalipa, kwani silipe? Mimi nakwambia.
Kiki zinalipa.
Ndio maana kuna watu wanagombania, wengine wanatembea uchi, vifua wazi, ili mradi tu. Mimi ushaona mimi natembea kifua wazi?
Mimi sijawahi kuona kifua wazi.
Labda kifua changu kibovu.
Bwana, tumezungumza vitu vingi sana Pierre. Labda kitu gani ambacho unatarajia kukifanya siku za karibu ili watu waamini kabisa Pierre Liquid mzee wa Kileleni upo?
Kwanza kwa sasa niko hapa ndani ya Sabasaba, you meet your star kwa Zamaradi Mtetema kwenye mabanda ya maonyesho 2022. Kwa hiyo nadhani wananchi wote Tanzania nzima na tunawakaribisha hapa ndani ya Sabasaba. Yeah. H Baba ni ibilisi. H Baba ni ibilisi.
Unamsujudia mwanadamu mwenzio na kesho akifa anazikwa na ataoza.
Bana, PNC hapa naangalia PTV Tanzania au PTV TZ, au sio?